Haleluya. Tunaendelea na somo letu ambalo tunazungumza kwa habari ya matumizi ya mvinyo, divai na kileo. Matumizi ya mvinyo, divai na kileo, kama ambavyo tulizungumza kipindi kilichopita, tukatoa maana ya divai, tukatoa maana ya mvinyo, tukatoa maana ya kileo na asili yake, maneno haya yametoka kwenye lugha gani. Lakini pia tukaona kuna matabaka kadhaa ya hizi mvinyo au divai, ambapo ni vinywaji vilivyotengenezwa kutokana na tunda la zabibu au mazao mengine, na tukaona kuna takribani mazao kumi na vinywaji aina 11 vinavyotokana na juisi ya zabibu au matunda mengineyo. Na katika hizo aina 11 hivyo vinywaji kuna vinavyolevya na kuna ambavyo havilevi. Sasa katika lugha ya Kiswahili yametumika maneno mawili hayo, mvinyo na divai, lakini pia na neno kileo, ikijumuisha ndani ya hayo mazao au vinywaji hizo 11. Lakini tukaangalia kwenye maandiko matakatifu, tukaona kwenye kitabu cha Agano Jipya kuna maandiko mengi ambayo yameleta mkanganyiko, na hasa kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, ambapo Paulo anamwambia Timotheo atumie mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo, na tukaitolea ufafanuzi wa kina kabisa. Lakini pia tuliona kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12 kwenye ile harusi ya Kana iliyofanyika kule Kana, na Yesu akabadilisha maji na kuwa divai na watu wakanywa. Na wengi wanasema au baadhi ya watu wanasema kwamba Yesu alishiriki kutengeneza pombe na watu wakanywa pombe harusini, na wanajitengenezea uhalali wa mwenyewe hata kwenye yale mashughuli kupiga zile kreti nyingi nyingi, kwa sababu hata Yesu na yeye kwenye sherehe alitengeneza hivyo, lakini kumbe sivyo. Na badala yake kile kilikuwa ni kinywaji ambacho ni kama soda kisichokuwa na kilevi, kwa sababu japo ilipoandikwa hakuna aliyepigwa ngumi, hakuna aliyetolewa ngeo kwenye ile harusi ya Kana pale, si ndio? Lakini kwenye sherehe za kwetu huku manundu si kama kawaida, watu kupasuana ngeo kama kawaida. Sasa ile ilikuwa ni kama soda na sio kilevi. Lakini pia tukaona kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 pamoja na Tito sura ya 2 mstari wa 3, katika sifa za watumishi wa Mungu, moja ya sifa ambazo wanatakiwa kuwa nazo ni wasiwe watumiaji wa mvinyo sana. Sasa ni kwa nini inakuwa sio sana? Na tukajumuisha na ile ya Timotheo kule nyuma, naye anaambia atumie kidogo, tukasema kwamba kwa sababu kwenye kile kinywaji ambacho kimetengenezwa kwa matunda kinavyokuwa kimetengenezwa kwa namna pale, kunakuwa na percentage ndogo sana ya alcohol ambayo mtu ukinywa wala huwezi ikakushtua mwilini, lakini ukiipiga nyingi sana na ile kiasi cha alcohol kama ilikuwa ni 1% ukazipiga kama chupa 20 hivi inakuwa ni asilimia ngapi sasa? 20%. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingiza kiasi kikubwa cha alcohol ndani ya mwili na hatimaye ikawa imeingia katika stage ya kilevi. Na ndio maana sasa leo hii kuna soda au vinywaji vingine ambavyo ndani yake ni zero alcohol. Lakini kwa vile vinywaji ambavyo tunavyotengeneza kwa matunda kunakuwa na kiasi fulani hivi cha alcohol ambayo inakuwa. Kwa hiyo ukipiga vingi sana na ikiwa imechachuka inaweza kukuletea shida. Ndio maana tunashauriwa unywe, walikuwa wanashauriwa wanywe, lakini wasinywe kwa wingi, kwa sababu wanaweza kama wamejikuta wameingia kwenye kunywa kileo bila kutarajia na ikaleta shida. Sasa lakini pia kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 32 tuliona pale kuna matumizi ya mvinyo yametumika kama tiba. Luka sura ya 10 mstari wa 34. Luka sura ya 10 mstari wa 34, kwa yule ndugu Msamaria ambaye alimsaidia mtu aliyepigwa na wanyang'anyi na hatimaye akawa ametumia mvinyo kama sehemu ya dawa kumtibu majeraha. Kwa hiyo mvinyo ina matumizi mengi, au haya mazao yanatokana na zabibu yana matumizi mengi kama kinywaji, kama dawa na vitu vingine vingi. Sasa kwa leo, wacha tujikite kwenye matumizi haya ya neno au hivi bidhaa au vinywaji vinavyoitwa kwa jina la divai, mvinyo na vileo katika Agano la Kale. Ehe. Na hapa sasa ndio mambo yanaanza kupendeza. Mambo yanaanza kupendeza. Ukiangalia kwenye kitabu cha Agano la Kale, kwenye kitabu cha Agano la Kale kuna habari kubwa mbili ambazo tunaona watu waliotumia vinywaji hivi au vileo na vikaleta shida. Tunachotaka kuja kutafuta hapa, je, matumizi ya hivi vitu ni usahihi au sio usahihi? Kwa leo tunapokuja kumaliza somo tunatoka na jibu la moja kwa moja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22, hapo unakuta habari ya ndugu mmoja ambaye alimpendeza Mungu sana, na Mungu akamwamini akampatia jukumu zito la kutengeneza chombo ambacho kitachobeba binadamu na wanyama kwa ajili ya kuwanusuru kwenye gharika la maji ambalo Mungu alikusudia kuliachilia, na akatii. Na baadaye baada ya kumaliza akaingia kwenye safina ile na gharika likapita, na baada ya gharika kuisha wakatoka mle ndani na wanyama na maisha mapya yakaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hii ni habari ya nani? Ya Nuhu. Sasa hebu mtu mmoja tusomee hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22. Unalefika? Tusomee Mwanzo 9:20 mpaka 22, maandiko yanasemaje?
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao.
Endelea tu mpaka 25.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Amen.
Akasema,
Komea tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa unaweza ukasogea mpaka mstari wa 25 ambao tunaona matokeo yake kama athari ya swala la pombe. Huyu ndugu Nuhu baada ya kutoka kwenye safina, yeye na familia yake na wale wanyama ambao walikuwa wamepanda nao kwenye safina, wakaanza maisha mapya duniani, yaani dunia nzima wakawa ndio wao, wakaanza maisha upya na wakaanza kulima. Nuhu akaanza kulima, akalima mazao haya mizabibu na akatengeneza kinywaji, lakini kile kinywaji sasa akatengeneza na kufanya katika namna ya kileo. Na mzee wa watu siku ya siku akapiga zake alafu mambo yakawa kama ambavyo tumesoma hapa, na yule kijana wake akakosa hekima, na hatimaye kikaja kutokea cha kutokea kama ambavyo tumesoma, na hata tutakuja kuiona baba anaachilia nini? Laana. Anaachilia laana kwa mtoto wake, lakini chanzo cha mpaka kufikia kwenye kuachia laana ni kileo. Alipokunywa Akalewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukashangaa kwamba inakuwaje, na maana Mungu yeye alimruhusu kunywa au namna gani na nini? Haya, bwana twende, alafu tutapata ile jibu baadaye. Lakini tukisoma tena habari nyingine tunaiona kwenye Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 tukianzia mstari 31 mpaka 38. Tunakuta habari nyingine tena ambayo inatokana na matumizi ya hivi vitu. Mwanzo 19 mstari 31 mpaka 38 tunakutana na habari ya ndugu yake na Abrahamu aliyeitwa nani? Lutu. Lutu na yeye baada ya lile songo mbingo la kuteketezwa kwa mji wa Sodoma na Gomora, Mungu alimtoa akampeleka kwenye mji mwingine ulioitwa nini? Sawa sawa. Haya, baada ya kufika Soari kule maisha yakaendelea, na kilichotokea mabinti zake, kwa sababu alitoka Lutu na mke wake na mabinti zake wawili, na kwa maelekezo walikuwa kwamba haitakiwi kugeuka nyuma, na mke wake akakiuka yale maelekezo na akaganda akawa nguzo ya chumvi. Kwa kule Soari waliingia watu watatu, akiwa ni baba na mabinti zake wawili. Sasa basi, mabinti zake na baba yao, maisha yameendelea kule, wakaona sasa inakuwaje, ukoo wetu ni kama unaenda kufutika, kwa sababu anatengeneza ukoo ni mtoto wa kiume, si ndio? Na ndio maana mtoto anaitwa kwa ubini wa jina la baba. Sasa wakaona hapa, hebu tufanye maarifa ili kusudi ukoo wetu, ukoo wa baba usipotee, kwa sababu hapa mama hayupo na baba ndio huyu tayari ameshakuwa mzee. Ndio maana baba akifa ndio basi, yani ndio historia yetu imeishia hapo. Sasa hebu tufanye mpango baba apate watoto, na anapata watoto wapi? Inabidi apate watoto kwetu sisi. Umeelewa hapo? Mama bora, umeelewa? Biblia ina vitu vingi hivi. Sasa hebu mtu mmoja tusomee hapo kwenye Mwanzo 19:31 mpaka 38 na tuone ni jinsi gani swala la kileo linakuja kuingilia hapa.
Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Sawa.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabu hata leo. Yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona walifanya tukio la ubakaji kwa baba yao. Wana wanaume jamani, na wenyewe wanabakwa. Unyanyasaji wa kijinsia kabisa. Kwa watoto hao walikuwa na akili za ajabu. Anyway, yupo. Sawa, lakini hicho ndio kilichotokea. Na nyenzo kubwa iliyotumika hapo ya kuwezesha huyo tukio la ubakaji ni nini? Ni kileo. Ni kileo. Na hapo ndio Mawili. Taifa la kwanza ni Waamori, wa Moabu, Wamoabi, Wamoabu, Wamoabi,
Wamoabi.
Wamoabi, Wamoabi, ambapo hawa Wamoabi wametokana na mtoto aliyeitwa Moabu, ambaye sasa alikuwa ni mtoto ambaye yani sasa ni mjukuu mtoto, ndio kwa Rutu. Maana Rutu ndio baba, lakini tena ndio babu, ndio. Akazaliwa Moabu. Moabu ndo ametengeneza taifa la Wamoabi. Lakini pia huyu mdogo na yeye akazaa mtoto ambaye akatengeneza huyu mtoto taifa la Waamori. Waamori ambaye huyu mtoto yeye jina lake Waamori, Waamori sio Waamori, Waamoni, Waamoni. Huyu mtoto aliyezaliwa na binti wa mdogo aliitwa Benami. Sasa ukija kufuatilia historia ya hawa mataifa, yalikuwa ni mataifa yenye uasi mkubwa kwa Mungu. Haya, taifa la Israeli kutoka Misri kwenda kuingia Kanaani walipata shida, ilikuwa ni songo mbingo kwenda kuingia kule kwa sababu ya hawa mataifa mawili haya. Ilikuwa ni shida, shida kweli kweli. Ni nini chimbuko la hawa watu wametokea wapi? Hawa. Lakini chanzo chake na silaha iliyotumika ni swala la kileo kilichotokana na mzabibu huo. Sasa basi, ukiangalia kwenye Agano la Kale, kana kwamba watu walikuwa na maisha fulani ya tofauti sana ambayo leo ni kama tunabanwa hivi, si ndio? Yaani kama kuna kubanwa fulani, lakini kama ambavyo nilizungumza kwa sehemu wiki iliyopita ya kwamba katika Agano la Kale kulikuwa na kipindi ambacho ni kabla ya Torati, Torati ambayo ilikuwa imewekewa sheria na amri jinsi ya kuenenda pale, na kabla ya hapo watu walikuwa wanatembea kwa dhamiri. Dhamiri, kwa maana ya kwamba kila ambacho wewe unaona ni vyema, kila ambacho unaona wewe ni sahihi, ruksa. Kila ambacho unaona wewe ni sahihi, ruksa, mambo yanaenda. Lakini kwa upande wa Torati kulikuwa na sheria ambazo zinakataza na kuelekeza vitu vya kufanya na vitu vya kutokufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Rekodi kwa audio.